Wahenga walishawahi kusema, heri nusu shari kuliko shari kamili. Kaka Kuona leo ameibuka, ametoka katika makazi yake machakani pasi na hofu ya kukamatwa na wanadamu na kuwekewa silaha za aina mbalimbali mbele yake, yaani mikuki na kadhalika, unga, maji na kadhalika, ili aweze kutabiri hali ya mambo inayoendelea nchini Tanzania, kwa sababu anaelewa fika anapojitokezaga mbele ya kadamnasi ya binadamu anaonekana ni kiumbe cha ajabu na pekee, na pengine ni mkombozi, na ndivyo ilivyo. Lakini leo Kaka Kuona ameibuka na kuuliza swali kwamba hadi miaka ya leo kuna baadhi ya majimbo wapiga kura wake wanaishi maisha ya hali hii. Anaonesha mshangao Kaka Kuona. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, karibu katika segmenti ya Kaka Kuona ambayo ina lengo ama dhamira ya kukumbusha, kuonya, kutahadharisha, kuelimisha na kadhalika, ili katika yale ya kukumbusha wahusika waweze kujua wajibu wao ama kukumbuka wajibu wao, na kama wahusika hawajaliona jambo basi Kaka Kuona anawaonesha, lengo likiwa ni kuboresha ama kutolea ufafanuzi kile ambacho hakieleweki. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikumwagia maua mengi sana tena sana kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia nikushukuru sana kwa kulike na kushare pia katika mitandao mingine ya kijamii, ili na familia yote ya Mungu iweze kushirikishwa katika utume huu wa upashanaji habari. Lakini pia saluti kwako mtazamaji na mfuatiliaji uliyedondosha komenti yako ili tujadiliane kuhusiana na kizungumkuti hiki. Kaka Kuona anaanza kwa kuonyesha Watanzania wanaoishi jimbo la Songwe katika mkoa wa Songwe wakivusha mbao kutoka kijiji cha Muheza kwenda kijiji cha Isanzu kwa ajili ya kujengea ghala kwa ajili ya soko la mnada wa zao la ufuta. Kaka Kuona anaambiwa hii ni kutokana na lori lililobeba shehena ya mbao kushindwa kuvuka mto Songwe uliojaa kama inavyoonekana pichani. Kaka Kuona anawapongeza sana tena sana wananchi kwa umoja wao na kuonesha hari, kasi na nguvu ya kujitafutia maendeleo. Wamejitoa kubeba vichwani mbao. Kaka Kuona anawamwagia maua yao mengi sana tena kibao. Tunaambiwa haya ni maandalizi ya soko la mnada wa zao la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hivi karibuni halmashauri ya wilaya ya Songwe ilitoa taarifa kwa wananchi wake kuwa mnada wa zao la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani utaanza Aprili 25 mwaka huu katika kijiji cha Chang'ombe kilichopo tarafa ya Songwe, wilaya ya Songwe, mkoani Songwe. Kaka Kuona bila kumung'unya maneno anawapa big up sana kwa kasi hiyo ya ajabu ya kuwainua wananchi wa wilaya ya Songwe kiuchumi kupitia kilimo. Kaka Kuona anaendelea kusema taarifa ya Februari 7 mwaka 2024 kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kuhusu kuanza kwa mnada wa kwanza wa mazao ya ufuta na tumbaku kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani msimu wa mwaka 2023/24 Aprili 25. Kaka Kuona anayo na ameendelea kutoa saluti kwa mafanikio makubwa ya msimu uliopita kwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 170 zilizotokana na ushuru baada ya wakulima kuuza tani 1555 za zao la ufuta, na kwamba Halmashauri ilitarajia kujenga maghala mawili kutokana na fedha za ndani, na hii imetokana na wakulima kuuza ufuta kwa bei ya kuwatia matumaini makubwa ya shilingi 3678. Ama kwa hakika pasi kupepesa macho, na kama wasemavyo wahenga kuwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kaka Kuona anawapongeza kwa mikakati na mafanikio hayo yanayoendana na kasi ya Mheshimiwa Daktari SSH. Baada ya kutoa pongezi hizo, Kaka Kuona anasema ni vyema tukaangalia mambo ambayo yanahitaji maboresho ili yasiweze kurudisha nyuma jitihada za halmashauri katika kuwainua wanasongwe kiuchumi. Kaka Kuona anauliza, huu mto Songwe sio ndo ule mto ambao unabeba mamba na hata wanyama aina ya kiboko wanaotoka ndani ya ziwa Rukwa kutafuta chakula katika maeneo mbalimbali? Tumesikia taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA wakitoa tahadhari kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mwaka huu maeneo mbalimbali nchini. Vipi kwa hali hii wilayani Songwe, sio hatari kwa maisha ya wanasongwe? Kaka Kuona anasema anaamini maendeleo ni pamoja na miundombinu bora na salama kwa watumiaji. Kwa hili Kaka Kuona analiona linamuhusu moja kwa moja Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe kuliangalia kwa jicho la kipekee jambo hili, kwani ni hatari sana. Kaka Kuona amekuwa na maswali mengi yasiyo na majibu kuwa changamoto hii ya kukosekana kwa miundombinu ya daraja hata la kiteputepu katika baadhi ya maeneo ya jimbo la Songwe haionekani kwamba inaweza kuleta madhara makubwa kwa ndugu zetu hususan wanaoishi mabondeni, ingawa hatuombei hii litokee. Yaani bado Kaka Kuona anaendelea kujiuliza uliza, hivi tunasubiri hadi tupoteze ndugu zetu ndipo tuanze kuonekana katika mapicha picha tukitoa pole na misaada na kuonekana tumeguswa na kuumizwa sana tena sana, badala ya kukinga kuliko kusubiri kutibu? Bado Kaka Kuona anayo maswali lukuki kuwa hatuoni kuwa madhara yeyote yakitokea tutakuwa tumesababisha sisi ambao tulikuwa na uwezo wa kuwasaidia ama kuwawezesha wananchi hao ili nao wakashiriki kujinusuru kwa kutafuta walau njia mbadala ya kujenga madaraja ya waya ama kamba na mbao kama lile la kutoka Mkulwe kuelekea kijiji cha Chuo unapotaka kwenda mlima Tukamlozie, au Kamsamba kivuko cha mto Momba kuelekea Kilimatundu. Tumevishuhudia viteputepu ambavyo tumeviona kuwa ndugu zetu wa wilaya ya Kyela na Rungwe ambavyo kutokana na wawakilishi wao kujali utu na uhai wao wamekuwa wakishirikiana na viongozi wa chama na serikali na wananchi kwa ujumla kujenga madaraja hayo ya muda ambayo tunaweza kuyaita madaraja ya nusu shari. Kaka Kuona ameonesha na kuwashirikisha wanafamilia ya Mungu kujaribu kutafakari na kuwafikiria wanafamilia wenzetu wa jimbo la Songwe wanaokumbana na hadha na hatari kama hizo kwamba tufanyaje? Kaka Kuona amehitimisha kuweka mambo hadharani na hatimaye taratibu anajivuta kurejea katika makazi yake mafichoni kuendelea na maisha mengine huyo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Upashanaji Media, kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kuambatana na Kaka Kuona katika maisha yake ya kuona na kuibua na hatimaye kushirikishana. Ndimi mtayarishaji wako Uncle Tom Mpanji, na nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sintokushukuru kwa kusubscribe na kubofya alama ya kikengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia big up sana kwa kulike, na yote kwa yote saluti kwako kwa kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na familia yote ya Mungu iweze kushiriki utume huu. Na maua mengi kwako mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu kwa kudondosha komenti yako tuweze kujadili taarifa hii kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Sina la ziada, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.